Haleluya, haleluya! Neema ya Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Ni mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph. Hii nataka tushare wote. Kuna kitu kimoja ambacho watu wanakihubiri sana, wachungaji wengi sana. Mimi kama mwalimu na mchungaji pia, hiki kitu sio kizuri, kwa sababu watu wanahubiri kwamba sadaka ni lazima kutoa. Unapoenda sehemu ya kufundishana na kuonyana, lazima uende na sadaka, lazima uende na kitu chochote. Wanatumia maandiko ya Agano la Kale. Sadaka haijakatazwa usitoe, lakini sio lazima. Kutoa sadaka ni kwa kufurahishwa tu na mchungaji alichokihubiri, alichokiongea. Kama ni 100, ni 50, kama ni muhindi, kama ni nini, sawa, umeamua kumpa, lakini sio lazima. Kwa nini tunasema sio lazima? Hakuna sehemu kwenye Agano Jipya imesema sadaka ni lazima. Hakuna andiko kwenye Agano Jipya sadaka ni lazima. Hakuna andiko hilo. Ukisoma katika Waebrania 10 imekataza na imeidhinisha mambo yanayotokana na sadaka, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya wadhambi na hakuna toleo tena kwa ajili ya dhambi. Zaidi zaidi kuna ile kumchangia mtu. Sasa kumchangia mtu, unaweza kumchangia kweli mchungaji mpaka kawazidi utajiri nyewe mliomchangia? Halafu kwamba kwa mahitaji ya watakatifu lazima mwachangizie kama wana shida yoyote ya kipesa au ya mahitaji ya kimwili. Sasa wewe unamchangia mtu, unamnunulia gari, unamchangia mtu, unamnunulia nyumba. Swali linakuja, wachungaji wengi wanasema manyumba sio kitu, magari sio kitu, halafu wao wanachangiwa nyumba hiyo hiyo, gari sio kitu, halafu wao wanatembea V8, wananunuliwa gari. Hivi inaingia akilini kweli nyinyi waumini? Hebu tufikie wakati tushtuke. Wao wanakuambia nyumba sio kitu, wenyewe wanatamani nyumba, wanachangiwa nyumba, tena wanajengewa nyumba ya kisasa. Wanasema gari sio kitu, wanatembelea magari ya kisasa. Sasa mbona kama vile wanawadanganya nyinyi, muendelee kuwatumikia wao, wao waendelee kuishi maisha ya kifalme kupitia ninyi. Na kama yeye anazo, na hisi atakuwa changie wengine ambaye hawana. Maana yeye mwenyewe kama unamchangia mtu ambaye hana, yeye mwenyewe inatakiwa shiriki kumchangia mtu ambaye hana. Kwa kuwa yeye uwezo anawazidi waumini wote, yeye ndiye atakuwa wachangie na wenyewe wainue kiuchumi. Hayo ndio mahubiri ya kweli, hayo ndio mafundisho ya kweli, kusaidiana, kuhimizana katika upendo. Hakuna mahubiri yanayozidi haya. Kuchangishana kwa ajili ya wahitaji, kuchangishana kwa ajili ya wanyonge, kuchangishana kwa ajili ya yatima na wajane, kwenda kuwasaidia kwenye ziki zao. Lakini wewe unamchangia mchungaji mwenye V8, unamchangia mchungaji mwenye biashara zake, mwenye taasisi zake. Shtuka, mafundisho ya Biblia sio hayo. Hayo sio mafundisho ya Biblia. Kingine sasa, kingine unakuta mtu anakuambia toa sadaka ubarikiwe. Waumini wengi sana wa haya madhehebu, dini zote, ni machinga, ni mamantilie, ni wauza samaki, ni wauza nyanya, walio wengi. Na ndio walio wengi ndio unaowakuta kwenye biashara zao wana redio, wanasikiliza ile mahubiri ya wale wachungaji. Yule mchungaji hata akipita pale hamsalimii, yuko kwenye V8, wala hamsaidii mtaji. Yeye anamiliki mabilioni, lakini yule muumini wake na hata mtaji 200,000 haufiki, lakini anamkamua ile sadaka yake. Anamwambia leta kwa Bwana utabarikiwa. Sasa umebarikiwa nini sasa? Mbona yeye ndo anazidi unapompelekea hela yeye ndo anazidi kununua magari, ndo anazidi kununua viwanja, ndo anazidi kununua nyumba. Wewe umebarikiwa nini? Umebarikiwa nini? Tushtuke. Injili ya kweli ya Yesu Kristo ni kuchangishana kwa ajili ya wahitaji, awe muumini, awe mchungaji, awe nani ambaye anahitaji, mwenye msaada, ndio mnachangishana kwa ajili ya kumuinua yule mtu, kumsaidia, sio kumsaidia mwenye nacho. Shtukeni, shtukeni jamani. Mimi mchungaji, kesho kesho kutwa usione na miliki pikipiki mkasema ni sadaka ya muumini, sije kula sadaka ya mtu. Kesho kesho kutwa nikamiliki gari ukafikiri ni sadaka. Mimi nafanya kazi usiku na mchana, najenga, ni fundi, nafanya biashara, nauza mtumba, nauza vitu vya dukani. Mimi ni mfanyabiashara, ni machinga, lakini ni mchungaji, lakini ni mwalimu. Siri hela ya mtu mwenyewe, nasaidia watu wahitaji ninaowazidi uwezo, sio wenye mikono wenye miguu. Wale ombaomba, yatima, wajane ambao wako kwenye ziki kuliko mimi na ndugu zangu ambao wako kwenye shida, ambao hawafanyi kazi, na waambie wafanye kazi ili wawasaidie wanyonge, wawasaidie wahitaji, sio kuwaibia watu. Wewe ndio kielelezo, wewe ndio kielelezo katika jamii, wewe ndio mfano wa kuigwa na wale wanaokufuata wewe nyuma yako.
Sasa wachungaji wanapotosha watu, wachungaji wanaishi maisha mazuri, wachungaji wanasomesha watoto wao Ulaya, watoto wao wanapanda ndege. Wewe mtoto wako kumsomesha mkoa mwingine unapata shida mpaka mikopo kama kausha damu hii tunayokopa sisi, kausha damu hii mikopo mpaka tunakonda kwa sababu ya mawazo. Halafu tunaenda kutoa ushuhuda wa uongo huko makanisani, eti nimetendewa na Mungu. Mungu upe leo kutendea wewe? Eh? Labda wewe Mungu aliyekutendea wewe huyu Mungu wa mbingu duniani. Maana wao wana mbingu duniani. Kwa hiyo hata wakienda mbinguni hawatoshangaa, maana mbingu sanao duniani, lakini hakuna mbingu duniani ndugu zangu. Hapa tunapita. Hapa mwenyewe anaitwa devil, shetani, na matendo yake ndio tunayoyapinga na kuyakataa. Hapa sisi tuko kama wapitaji, wala duniani haijawahi kugeuka mbingu hata siku moja, wala dunia haiwezi kuwa mbingu, wala hakuna mtu anaishi maisha duniani kama iko mbinguni, hakuna hicho kitu. Bali ufalme wa Mungu uko ndani mwako katika matendo mema katika Kristo Yesu peke yake. Asikudanganye mtu. Watu wanaongopeana bwana, watu wanadanganyana. Katika Kristo Yesu uongo hautakiwi. Uongo hautakiwi. Bwana ni mwalimu wa Biblia Tanzania. Ukitaka ubarikiwe, toa sadaka yako kuwasaidia wahitaji. Mtu yote anayekuomba mpatie. Wasaidie wahitaji, yatima, wanyonge, wajane, wasiojiweza. Usimsaidie mtu anayekunywa pombe, usimsaidie mtu anayevuta sigara. Mshauri aache hayo madawa ya kulevya, hiyo starehe anayoifanya iache. Ndio unatakiwa umsaidie kumshauri. Usimsaidie kahaba, umsaidie aache ukahaba. Usimsaidie anayevaa nguo ya aibu, msaidie avae nguo nzuri, nguo za heshima. Huo ndio Ukristo, huo ndio utakatifu wa kweli. Katika Waebrania 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana, hakuna ibada inayozidi hiyo. Sio kwenye mikesha, sio kwenda kufanya nini, mnadanganywa. Katika Wathesalonike wa kwanza 4:3, maana haya ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Wakristo asilimia 99 hawajui kuweka miili yao katika heshima, wala hawana adabu, wala hawana heshima. Wanadanganywa na wamedanganyika. Wakristo ni watu wa ajabu. Hatuongelei Waislamu, hatuongelei dhehebu zingine, hatuongelei Wayahudi, hatuongelei Wahindi, hatuongelei Wachina, tunaongelea Wakristo. Wayahudi wana imani yao ambao hawawezi kuhubiri kwamba Watanzania wawe wa dini ya Kiyahudi, hicho kitu hakipo. Ila Waislamu ndio wanawahubiria watu wote wawe Waislamu. Wahindi hawana itikadi hizo wala akili hizo kuwahubiri watu wawe watu wa Hindi, wawe dini ya Kihindi, wala Wachina. Hakuna kitu hicho. Hizi dini zetu hizi, haya madhehebu yetu ndio changamoto kubwa katika maisha ya wanadamu. Watu wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kutafuta hela, wanashinda kwenye mikesha, wanashinda kwenye makanisa, hamna chochote wanachokipata zaidi ya kujazwa uongo tu. Zaidi zaidi katika Kristo tunafundishwa kuacha pombe, kuacha uzinzi, kuacha ulawiti, kuacha ushoga, kuacha pombe, kuacha uaji, kuacha uchawi, kuacha kutukana, kuacha kuiba. Huo ndio Ukristo unavyotaka. Lakini Ukristo umeharibiwa mpaka sasa hivi unaonekana ni biashara, ni taasisi. Mambo gani tunaleteana katika Kristo Yesu? Tubadilike. Yesu anataka watu watakatifu. Jamani, tuishie hapa. Ni mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph. Naomba kama nilivyowaomba kwamba muwasaidie mayatima na wajane ili muweze kubarikiwa kwenye familia zenu, ili muweze kuishi maisha matakatifu. Na utakatifu huo usiuache katika kujistiri mwili wako. Usivae suruali kama ni mwanamke, vimini, nguo fupi, nguo ya kuaibisha mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, achana nao. Vaa kiheshima, vaa kistara, omba kwa jina la Yesu uone kama baraka zako zitakoma. Acheni kudanganywa na hao watu. Maandiko yako vile vile hayajaharibiwa, yako vile vile. Asanteni.